Ile hilo daraja la juu, barabara za juu zinazojengwa pale Ubungo, nafikiri kama kuna foleni basi ni ya bahati mbaya, lakini sijui wale wa China wametengenezaje pale, sielewi. Na kwa nini zamani ilikuwa ifanyiki hii? Leo pale hamna foleni pale. Sijui wametumia teknolojia gani, mimi sielewi. Wakati mwingine nafikiri Waafrika nao tuwe kama Wachina, ingawa Wachina nao sio lazima tuende nao makini, lakini wametusaidia, wamejenga ile pale unapita hamna foleni, wakati zamani, sasa hivi ingekuwa ni shida pale. Pale Ubungo. Rais Magufuli anataka kujenga yale mabarabara ya kupishana juu ambayo tulikuwa tunaona Kenya kidogo, ukienda Ulaya. Leo Rais Magufuli anataka kufanya Tanzania, mtu akitoka Tanzania kuja hapa Dar es Salaam akute kuna barabara za juu. Ukitoka kwetu Mwibara huko, kama una mwenyeji hapa Dar, unaweza ukajikuta umerudi Chalinze. Kwa hiyo anajaribu kututengenezea nchi ambayo imesimama, ina miiko, ina misingi na wanaoheshimu haki za binadamu. Ingawa hapo napo kuna watu wanalalamika sana, tutajadiliana baadaye. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, ukiangalia mfumuko wa bei unakuta mtu mwingine anakuambia sukari imepanda, si unga nini nini. Lakini unaweza kukuta kuna watu wanaimba tu vitu bei ghali, lakini ukiangalia hata shilingi yetu kwa wale, mimi sio mchumi, lakini ukiangalia wachumi wale, angalia dola tulipotoka, yani angalia ile dola na Mheshimiwa Rais alipo sasa, oanisha ile dola, ile thamani ya dola na leo. Tumejaribu kusimama pale, hatuendi, yani tuko pale, at least tumejaribu kuimarisha ile shilingi, kwa sababu ilifikia kipindi unakwenda kwenye maduka unaambiwa toa dola. Hili ni taifa huru, unataka watu wafanye manunuzi kwa dola Tanzania? It's nonsense. Rais ameondoa hayo yote. Unakwenda kusomesha mtoto shuleni unaambiwa lipa kwa dola. Sasa hii kwani ni Marekani au ni Tanzania? Rais Magufuli ameondoa yote hayo. Kwa hiyo kuna wakati lazima tumsifu kwa hatua alizozichukua za haraka haraka. Ndio wanasema kuna watu baadhi hawajamuelewa. Ndio maana unakuta anafanya ziara mikoa yote. Tulikuwa tunamtafuta rais anayefanya ziara. Tulikuwa na viongozi ambao mlisema wanakwenda sana nje. Lakini mmempata rais ambaye haendi nje. Anakwenda Songea Ruvuma, utamuona Namtumbo, utamuona Mwibara, utamuona si Arusha, utamuona si wapi. Ule mradi wa maji Arusha pale utakapokamilika, manake mkoa wa Arusha na jirani pale Moshi Moshi watakuwa hawana shida ya maji. Kwa hiyo kwenye mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Mheshimiwa Rais Magufuli kwanza mimi namshangaa kwa sababu amefanya mambo mengi kwa wakati mdogo, lakini unaweza kukuta mtu anamlinganisha rais kwa miaka 4. Wasubiri amalize miaka 10 alafu ndo turudi mezani kama hivi. Miaka 10 ishe alafu tunarudi mezani tuna discuss. Lakini kwa miaka 4 hii haya aliyoyafanya, maana sio kwamba tunasema hewa. Maanake kama ni daraja watu wanaona anafanya. Kama ni barabara za Mwenge Moroko watu wanaona anafanya. Kama ni kwenye meli maziwa anafanya. Kama ni kwenye mikopo ya elimu ya juu wanaona anafanya. Lakini Rais Magufuli hawezi, watu wanadhani kwamba kwa miaka 4 tu anaweza kaifanya Tanzania ikawa kama Marekani. Marekani ilitumia miaka 800 kufika hapo ilipo. Miaka 800 Marekani ndio ikafika hapo ilipo. Sisi tuna miaka 50. Unataka Tanzania ifanane na Marekani? Lakini mimi kwa mtazamo wangu na kwa maoni yangu, na naomba mnitafasiri hivi. Rais Magufuli angebahatika labda Mwalimu Nyerere angetoka tu pale, alafu akaingia rais aina yake, alafu akaongoza kama Nyerere alivyoongoza. Naongea mimi, yani najaribu kuangalia mbele. Hii nchi ingekuwa wapi? Kwa sababu moja anatufundisha Watanzania tufanye kazi. Maana watu walizoea kwamba unaweza kulala nyumbani, ikifika saa 12 una milioni 2. Anajaribu kutuamsha. Ukiwa chuo kikuu, umegraduate chuo kikuu, akili yako ifikirie kwamba Unaweza ukapata ajira usipate ajira, uwe na akili ya kutafuta. Anajaribu kutengeneza kwenye mazingira hayo kwamba Watanzania wakati mwingine tujue namna ya kutafuta. Wenzetu nchi jirani wanahangaika. Ukiangalia hapa Tanzania kuna miradi karibu 800 ya Wakenya. Tanzania ukienda kule hata benki moja ya Tanzania hamna Kenya. Kwa nini? Halafu unamlaumu rais. Una degree, una masters, una PhD. Rais anakutengenezea njia ya wewe kutumia akili yako uende ukawekeze Kenya, kawekeze Rwanda, kawekeze Burundi, kawekeze Kongo. Kama wewe ni mkulima, lima mahindi yako upeleke Kongo, upeleke Zambia, na ukiangalia Mheshimiwa Rais katika nchi zote za majirani zetu amekwenda Zambia, ana mahusiano mazuri sana. Zimbabwe, Kongo DRC, Rwanda, Burundi, Malawi. Ametengeneza mahusiano ambayo yanakufanya wewe Mtanzania, mfanyabiashara na mwenye fedha ukawekeze huko bila kikwazo. Ametengeneza miundombinu hiyo kwamba majirani zetu waliotuzunguka tumekuwa na urafiki mzuri sana na mahusiano mazuri sana. Utakumbuka tulikuwa na mkwaruzo na Rwanda. Rwanda hana bahari, sisi tunayo. Kwa lazima Rwanda atumie bahari hii. Hiyo hela inakuja Tanzania, inasomesha Watanzania. Kwa hiyo lazima tuwe wa kweli kwamba Mheshimiwa Rais amefanya mambo mengi mazuri, na nashukuru kwamba Watanzania wengi wanamuelewa kwa sababu mama ntilie hawajaachwa nyuma, bodaboda hawajaachwa nyuma. Ni watu wengi. Unapozungumzia mama ntilie, kuna viongozi, sisi ninavyojua, mimi mwenyewe mama yangu alikuwa ni mkulima tu, sometime anapika vitumbua, na mzee alifariki muda mrefu sana, lakini ametusaidia kwa kuungaunga hivyo hivyo, umeelewa? Kwa hiyo watu wengi tuliozaliwa na kufanya kazi katika Tanzania, familia zetu ni za kawaida. Yaani mtu anakusomesha unafika chuo kikuu kwa sababu mamako anapika vitumbua. Sasa lazima uheshimu. Kwa hiyo kupika vitumbua ni biashara ambayo inatakiwa itambuliwe na iheshimiwe. Imetoa wasomi wengi, imetoa madaktari, imetoa manesi, imetoa walimu. Mama ntilie anasomesha mtoto mpaka chuo kikuu. Sasa Mheshimiwa Rais Magufuli anawaheshimu. Ndio maana akasema mama ntilie wasinyanyaswe. Boda boda wanasomesha watoto wao wasinyanyaswe. Machinga wote wasinyanyaswe. Na wanafanya kazi hivyo. Sasa sisi tukija mjini hapa tunajimambafai hapa, mama yako amekusomesha vizuri, ukishapata pesa ukikamatwa hatuna mtu hapo, unasahau mama yako na babako. Tuwe na utamaduni wa kurudi nyumbani kwetu na kuwasaidia wazazi wetu. Unapofanya kazi chini ya utawala wa serikali ya awamu ya 5, ukarudi nyumbani kwenu kumsaidia mama yako kwa hicho hicho unachokipata kama ni kidogo, Mwenyezi Mungu anakubariki. Na tuwe na utamaduni huo, kusaidiana Tanzania kwa Watanzania, tusaidiane penye kusaidiana, tufanye hivi. Lakini unaweza ukakuta wakati mwingine kuna utamaduni unataka kuibuka wa kijinga sana, kwamba mtu anamuona jirani yake ana tatizo, alafu yeye ana uwezo kidogo anashindwa kumsaidia jirani yake. Ni mambo ambayo hatupaswi kuya entertain. Tunatakiwa tuhubiri mambo ya kusaidiana, umoja, mshikamano. Yaani Watanzania tumeelewa hivyo. Hata mimi ningependa kuwashauri hata wabunge. Unajua unapokuwa mbunge wewe ni mwakilishi wa watu wa jimbo. Kuna wagonjwa, kuna mama ntilie, kuna machinga, kuna mama wajawazito, kuna wazee, kuna wewe ndio unakwenda mle kusema hayo. Sasa kuna siku moja niwape kisa kimoja. Nitembea jimbo moja hivi, siwezi kulitaja, nisimharibie huyo mbunge, kwa sababu nikakuta nyumba moja hivi, huyo mama ana miaka 70, amezaa watoto watatu. Yeye anaumwa tabani kabisa. Yaani unajua ile kuumwa, anaishi nyumba ya nyasi.
Anaumwa yeye ana miaka 70. Alafu kuna mtoto wake wa kike, yeye naye ni mgonjwa mahututi, haamki, kalala, ana mwaka wa 3 yuko kitandani. Ana mtoto wake wa kiume, yeye alikuwa anavua. Cha ajabu na yeye akaanza kuumwa, yani mikono yote hii ikafa ganzi, hivi ndio alifanya kazi na miguu. Miaka 3 wako ndani, hakuna mtu anayejua. Yaani pale kuna mtendaji, kuna diwani, kuna mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kuna mbunge, kuna DC. Inasikitisha sana. Inasikitisha kuona kwamba watu wanakuwa na nafasi alafu wanazitumia kukaa ndani na kupigwa na kiyoyozi tu. Mimi naamini Mheshimiwa Rais Magufuli, kama watu wangefanya kazi kama anavyofanya Mheshimiwa Rais Magufuli. Mzee yule ana huruma sana, ndo tatizo lake pia ana huruma. Mimi nadhani nchi hii sijui tufanyeje, yani labda tu ikifikia kipindi kama tupitie sheria ya sijui tufanyeje, labda tufunge watu maisha. Ukiwa mtumishi wa umma alafu unakuta kuna mtu umekula pesa pale za umma alafu ikathibitika umekula. Mimi nadhani tuna utamaduni wa kufunga watu maisha. Labda unaweza ukafika. Lakini nilisikitika sana kumwona yule mama na familia yake, yani hawana msaada. Nilisikitika sana. Kuna mbunge hapo na hao wote ni wataji. Kwa nchi yetu hii, kama tungefanya kazi kama akili ya Mheshimiwa Rais inavyokwenda, na wote tukafanya kazi kama Mheshimiwa Rais anavyofanya, kuanzia kwenye mtendaji wa kijiji mpaka pale ngazi ya uwaziri, tungekuwa mbali sana. Lakini kuna watu wanaleta mchezo kwenye kazi. Rais anakimbia, wao wanatembea. Mheshimiwa Rais anakimbia, wao wanatembea. Maendeleo ya Tanzania yanaletwa na Watanzania wenyewe kwa kufanya kazi kwa bidii bila kuonea mtu. Utamaduni wa Mtanzania ni kusaidiana, kujuliana hali na kusalimiana. Ndio mimi nasema tumuunge mkono sana Mheshimiwa Rais, ana nia njema. Na kama kuna mtu ambaye anafikiria fikiria kuharibu amani hii, mimi nishasema kwamba huyo mtu hapaswi kuonewa huruma hata kidogo. Yaani ukiona kuna mtu ana viashiria vya kuvuruga amani, huyo mtu ni wa kumshughulikia immediately. Yaani hata aibu tusimuonee. Na ikiwezekana awekwe hata mahabusu, hata afungwe huko na watoto wake wasimuone na mkeo wasimuone, yaani apotelee huko. Mwenye viashiria vya kuvuruga amani ya nchi hii. Sababu amani ya nchi hii haina dhamana na mtu. Ni amani ambayo tunapaswa kuilinda kwa nguvu zote na sio kuogopa mtu, ni kwa nguvu. Yaani sio kwamba tunabembelezana kulinda amani, ku maintain amani ya Tanzania, hakuna kubembelezana. Ni lazima. Yaani ni kwa nguvu nchi hii iendelee kuwa na amani. Unachokipata ule na familia yako kwa furaha, mwisho wa wiki uende bar ukafurahi, uende hoteli ukafurahi, hivyo. Kwa hiyo kama kuna viashiria vya mtu anayetaka kuvunja amani yetu, ni kumshughulikia tu bila kumwogopa. Apotelee mahabusu, yani asionekane tena katika uso wa dunia, ili nchi hii iendelee kuwa moja tu. Kwa sababu matatizo yapo tu. Ukienda Marekani pale ombaomba wapo. Marekani kuna ombaomba. China kule kila siku ni maandamano, wako ombaomba. Lakini wanalinda ile amani kwa nguvu zote, kwa gharama kubwa. Ndio maana leo yale mataifa yanapiga hatua, kwa sababu hawana utani na mtu yoyote anayetaka kuvunja amani ya mataifa hayo. Hawana utani hata kidogo. Yaani haiwezekani uwe na nchi ambayo haina maskini. Yaani maskini wanakuwepo, lakini inategemea ni serikali inafanya nini. Wajibu wa serikali ni kuwasaidia maskini waondokane na umaskini. Lakini nchi kama za kwetu hizi za dunia tatu unakwenda polepole. Ndio maana Mheshimiwa Rais anajikita sana kwa maskini. Yaani anajaribu kuwasaidia maskini sana, wengi anataka kuwanyanyua maskini. Mimi leo na kampuni ya mwaka wa 4 huu, nimefungua 2016. Si ni utawala huu wa Magufuli. Mimi natoka familia maskini tu kabisa. Yaani zile familia maskini kabisa, yaani mimi ndo nimetoka huko. Na wala usio kaona nimevaa koti ukadhani mimi mtu wa maana, hamna chochote. Yaani mimi ni binadamu tu wa kawaida kama mlivyo nyie na watu wengine.
Na huwa sipendi. Mimi kuna mtu mmoja aliniita eti mheshimiwa, nikamwambia mimi ni mheshimiwa wapi? Kwanza sipendi kuitwa mheshimiwa, hata nikiwa mheshimiwa sipendi. Wewe niite tu habari za sasa ndugu yangu, si tuitane ndugu tu. Brother, kaka, baba, babu, natosha. Hii kujiita, yaani unakuta mtu mwingine anataka aitwe mheshimiwa. Mheshimiwa ni rais tu peke yake, waziri mkuu na makamu wa rais wako watatu tu. Wengine tuitane kawaida tu. Sasa mtu unakuta yaani ya nini? Haya mavyeo hayasaidii chochote. Tulikuwa na mgao wa umeme hapa ambao ulikuwa uishi. Leo mnauona upo, lakini unapotea potea. Tulizoea mgao wa umeme hapa Tanzania ulikuwepo. Majenereta tu kila sehemu, majenereta tu. Leo mgao wa umeme hamna. Kumradhi, mimi kwangu humu kuna hitilafu ya umeme leo hamna. Kwa hiyo msimu kadhani ni mgao umeme upo, lakini humu kuna kwenye jengo hili kuna tatizo la umeme ambalo limetokea. Naomba pia naombeni msamaha waandishi wa habari kwa hilo. Na nafikiri mafundi wanaendelea na kazi huko juu. Hakuna siku hizi mgao wa umeme Tanzania. Tulizoea tu majenereta tu. Kila siku majenereta tu. Biashara ya majenereta haipo tena. Inajengwa bwawa la umeme la Mwalimu Nyerere lile. Watanzania watapata umeme kwa unit labda shilingi 0 point something huko. Kwa hiyo watu watafanya kazi zao vizuri, wenye viwanda, wenye maofisi kama sisi watafanya kazi, wanafunzi vyuo vikuu na shule za msingi watasoma vizuri kwa sababu kutakuwa na umeme wa uhakika baada ya ule umeme wa karibu megawati 2000 na kitu ule utakapokamilika. Kwa hiyo mimi nimeona niseme hayo kwa sababu Mheshimiwa Rais anakwenda kumaliza miaka 5, na mimi kama mwanaharakati ambaye najitolea tu kusema, sio kwamba mimi natumwa na mtu kama nilivyowaambia, tuna haki ya kuchambua mema na mazuri alionayo, lakini tuwe na utaratibu huo wa kukubali na kukataa ambayo yanaendelea. Uwezi ukachukulia mapungufu ya askari mmoja wa jeshi la polisi ukampelekea rais. Huwezi ukachukua mapungufu ya mtumishi wa umma, labda mwalimu mmoja amefanya kosa kule, ukasema rais ndo kafanya. Mnamuonea sana Mheshimiwa Rais. Urais ni taasisi, amewagawia watu madaraka. Kuna waziri, kuna katibu, kuna mkuu wa mkoa, kuna mkuu wa wilaya, kuna mkurugenzi, kuna sijui katibu tawala wa mkoa. Sasa mimi ni binadamu, Mheshimiwa Rais ni binadamu, Watanzania pia ni binadamu. Sasa tatizo la mkuu wa mkoa mmoja ama wilaya mmoja ama mkurugenzi mmoja ama labda mwenye cheo fulani kwenye Wizara ya Elimu amefanya mambo yake ya kijinga huko, watu wanamwangushia rais. Nafikiri tuwe na utamaduni wa kufuata taratibu. Najua kuna baadhi ya watu wao wako kwa ajili ya kupinga, na wenyewe wana haki ya msingi ya kupinga kwa sababu ni Watanzania na tunaheshimu. Kuna wanaharakati wenzangu ambao wanapinga tu, hawana matatizo, waendelee kupinga, na sisi tunasema Mheshimiwa Rais kafanya hichi, wao wanasema wanapinga, sisi tunasema kafanya hiki, wao wanapinga. Wana haki yao ya msingi. Lakini Mheshimiwa Rais Magufuli kuhamishia serikali Dodoma ile, mimi ndo naona kwamba yani jambo kubwa sana, pamoja na mambo mengi niliyoyasema, lakini jambo kubwa na la msingi sana kwangu mimi ni kutoa serikali hapa kwenda Dodoma. Faida zake Singida, Tabora, ambayo Tabora ilikuwa nyuma sana, Kigoma itapiga hatua kubwa sana, Manyara pale, Arusha, Moshi, na hata sisi watu wa kanda ya Ziwa, na hata Wasongea, hata wa Mbeya. Faida zake kiuchumi ni kubwa sana kuliko Dar es Salaam. Nigeria walichukua ramani hiyo ya Dodoma hapo walipojenga ikulu yetu wakaipeleka kwao. Wao walifanya miaka zaidi ya 20 iliyopita, walishahama. Sisi tunapiga mark time, tunapiga mark time tu. Amekuja jamaa mheshimiwa bwana mkubwa Mwamba amehamia kule. Sasa fikirieni kama Asingekuwa Rais Magufuli. Mimi najua kwa sababu na mimi nimekaa humu serikalini sana. Kuhamisha vifaa Dar es Salaam kupeleka Dodoma. Kwanza hela ambayo ingepigwa hapo ilikuwa sio ya kitoto. Sasa ulizeni nani kapata hela hapo kwenye kutoka Dar kwenda Dodoma? Kwa sababu yametumika magari ya serikali. Na ukitaka kufanya maendeleo hivyo tu. Mtu anataka sasa tunahama hapa jamani, sasa tunataka posho ili tufike kule. Sasa watu wangetengeneza hapo invoice, ma invoice ya wizi wizi wizi, ufisadi ufisadi. Kisa anatoka Dar na kwenda Dodoma. Lakini Mheshimiwa Rais amehamisha serikali Dodoma na hatujasikia mtu anasema kuna hela imeibiwa. Utaiba wapi? Unahamishwa na magari ya serikali na ulinzi mkali, utaiba wapi? Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, mimi jambo kubwa sana ambalo nampongeza na namshukuru sana ni kuhamisha serikali Dodoma. Na walianza kusema kwa wale mliofika Dodoma, angalieni wizara zilivyojengwa zile. Ukitaka kufanya maamuzi ya msingi, maamuzi ya msingi kwa faida ya vizazi vinavyokuja, usiangalie mtu usoni. Wewe hama, usiangalie nyuma kuna nini. Hama na kazi itafanyika. Baada ya miaka 30 watakuja kusema yes. Hauwezi ukahamia sehemu ukapata matokeo kesho, no. Anayoyafanya Mheshimiwa Rais Magufuli tayaona baada ya miaka 30 mpaka 40. Haya mareli, mabwawa hayo ya umeme, kuhamia Dodoma, mtayaona matokeo yake. Amerejesha makampuni, mnakumbuka kulikuwa na makampuni na taasisi za serikali yaliuzwa uzwa ovyo ovyo tu. Rais karudisha yote serikalini. Kwa nini yaliuzwa? Why? Kwamba Watanzania wanaosoma wote vyuo vikuu walikuwa hawana uwezo wa kurani hizo taasisi. Mnayauza. Mheshimiwa Rais Magufuli ameyarudisha yote. Yamekuwa chini ya serikali. Yanaendeshwa na Watanzania na ajira zimeongezeka. Watu wanatumia ajira kama, nilikuwa naangalia juzi kwenye mtandao mmoja hivi, nchi inayoongoza kwa ukosefu wa ajira ni China duniani. Afrika ni Afrika Kusini. Ingieni mle kwenye nani? Muangalie. Watu wanafikiri kwamba Tanzania ndio watu wanaweza kumaliza vyuo vikuu labda 800,000 wote wakapata ajira ndani ya serikali. Hapana. Wajibu wa serikali ni kutengeneza miundombinu, kijana anayetoka chuo kikuu aidha ajiajiri ama aajiriwe kwa kufuata taratibu ama ajiajiri mwenyewe. Lakini wajibu wa serikali ni kutafuta ajira kwa vijana wetu, ni kuwatafutia ajira. Ni wajibu wa serikali. Serikali zote duniani ndio zinafanya, lakini hakuna serikali hata Marekani au China au Urusi, hakuna serikali yoyote ambayo wasomi wanatoka vyuo vikuu wote wanaajiriwa serikalini. Haipo. Serikali ina wajibu wa kuimarisha sekta binafsi, na Rais Magufuli anafanya. Ndio maana sisi tuko hapa, ukiajiri watu 50, 60, 10, 1, wawili ni ajira. Tatizo kubwa la Watanzania tulizoea, kwa mfano mimi sina na kampuni hivi, ninakwenda kuchukua mkopo kwenye taasisi ya serikali, ndio tulivyozoea, milioni 500 mpaka bilioni 1. Unakula bata we na kampuni chako hicho. Tumeshuhudia kulikuwa na makampuni ya hewa hewa tu, mnayajua, wanachukua tenda kwenye taasisi za serikali, kampuni feki, kila kitu feki. Wako mnawajua, walikuwa na manyumba humu, walikuwa wananunua manyumba, mtu anapewa tenda ya bilioni 6, kampuni yake ukienda BRELA haionekani. Sasa Rais Magufuli anajenga nchi ambayo ukifungua kampuni unajua kuna kulipa kodi. Cha kwanza lazima ulipe kodi. Hiyo kampuni lazima ichangie pato la taifa, na stahiki zote lazima ulipe. Anatengeneza nchi ya namna hiyo na vijana wa namna hiyo wajue kwamba ukishafungua kampuni ukijiajiri kuna kulipa kodi. Kodi ndio inayopelekwa hizo hela mabumu vyuo vikuu, hii bilioni 21 shule ya msingi, si kwenye, yani hivyo. Kwa hiyo Watanzania wenyewe tuna utaratibu wa kulipa kodi sisi wenyewe. Marekani hawezi, yani nimefurahi juzi hata Mheshimiwa Rais amezungumza, wazungu walituletea kitu fulani, yani kwamba sisi tunategemea misaada tu. Yani kwenye taasisi za serikali zote mle utasikia hapa kuna kuchangia mama mjamzito, kuna si kutibu wazee, yani wazungu wanachangia. Kwa hiyo na wao wanajua tutakwenda Tanzania, tutapiga hela, Tutapeleka Ulaya, hiyo pesa itarudi Tanzania. Tunachangia kwenye mama wajawazito, kwenye wazee, kwenye elimu. Kumbe ni hela yetu ile ile. Hivi hakukuwa na watu ambao wanafikiria kwamba watu walipe kodi nchi hii, wa mama wajawazito watibiwe kwa fedha hizi za kwetu. Kama ni wanafunzi wa shule ya msingi bilioni 21 zitoke kwetu humu humu. Nchi na watu milioni 55. Yaani hata ukiwaambia Watanzania wachange, kila Mtanzania shilingi 100 tu. Shilingi ngapi hizo? Ukiwaambia kila Mtanzania achange 100 tu. Katika milioni 55 tuna shilingi ngapi? Kwa mfano kwenye maji hapa, ukasema wale wale wabunge wanaopiga mikelele wale, ukasema sasa sisi kila mbunge achange kwa hela yake, kila mbunge achange tu 100,000 tu, tunakwenda kutatua tatizo la maji vijijini. Mimi nimejenga visima viwili huko nakotoka, kisima kimoja milioni 1 tu. Hivi ukienda bungeni mle mkachangisha wabunge wale, kila mbunge na shilingi 100,000. Tunaanza ni mikoa mingapi yenye shida ya maji na majimbo mangapi? Haya, tunakwenda mikoa mitatu. Kila kisima ni milioni 1 mpaka 2. Ukiweka na lile labda milioni 3 hivi mpaka 4, 5 huko. Hivi kweli leo hii kuna shida ya maji? Kwa hiyo kuna watu humu wanapewa mamlaka, wanataka rais afanye. Yaani rais anataka rais ndo aje afanyie, awabunie kwamba fanyeni hivi, wakati kwa hapa madaraka. Swala la maji ni yani kuna uzembe wa hali ya juu sana. Dar es Salaam, mimi namshukuru sana jamaa DAWASA. Dar es Salaam kwa nini huyu wa DAWASA hii kazi hii akili yote hapa DAWASA Dar es Salaam situmike mpaka Mara ambako hamna maji, au Ruvuma huko, au Singida au Dodoma? Tunataka madawati shule nzima. Mbona rais afanye alivyoingia? Kwani watu hawakuwepo watu? Tunataka vitanda kwenye mahospitali. Watanzania hata watumishi wa umma tu unaambia sasa tunataka tununue dawa kama serikali ina shida. Hayo ni maoni yangu na ninavyofikiria mimi. Tunataka tununue dawa za mama wajawazito na tuzigawe kila hospitali. Kila mtumishi wa umma tunamkata shilingi 20,000, shilingi 20 tu. Sio 20 tu. Hiyo pesa inakwenda kununua madawa ya mama wajawazito, yanapelekwa hospitalini. Unasimamia hapo. Kwetu tungeona shida hii. Tuna shida ya maji. Wakati tunaweza kuambia Watanzania au hao watumishi wa umma ukawaelezea vizuri, hata wabunge, bwana, tunawakata hii hela, hii hela inakwenda kwenye maji na hiyo pesa inasimamiwa. Nawashukuruni, Mungu awabariki sana. Kama kuna maswali karibuni.